Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu yatakikana katika mwezi wa Ramadhani ayafanye na ayahifadhi ni adabu zinaofungamana na saumu. Miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu mtu ayahifadhi ni antahfadha lisanaka anil kadhib, ni mtu kuhifadhi ulimi wake na urongo, kuzungumza urongo na ilhali amefunga. Ni wangapi katika Waislamu wanaofunga na ilhali wanazungumza urongo? La pili ni antahfadha lisanaka anil ghiba, ni kuhifadhi ulimi wako na kusengenya. Ni Waislamu wangapi wanaofunga na ilhali ni wasengenyaji? La tatu ni antahfadha lisanaka anin namima, ni mtu kuhifadhi ulimi wake na utongelezaji, kutia fitna baina ya watu, kuteta. La nne, antahfadha batanaka anil haram, ni kuhifadhi tumbo lako na kula haramu. Na ni wangapi katika watu ambao wanafunga katika mwezi wa Ramadhani wakawafunga zao isipokuwa ni kuishi na njaa na kuishi na kiu, kama alivyotusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituambia, wa kam min saimin laysa fi siyamihi illa aljui wal atash. Ni wangapi ambao wanaofunga isipokuwa zile funga zao ni kukaa na njaa na kiu nyingi. Usiwe katika hayo, kwa sababu ukiwa katika mambo hayo tuliyoyataja utakuwa ni katika watu ambao saumu zao Mola Subhanahu wa Ta'ala hana haja nazo, kwa sababu ukiwa wewe ni mrongo, ni msengenyaji, ni mnamima, ni mtu unakula haramu, Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yako. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yako, basi ujue kuwa saumu yako haikukubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Chunga Muislamu na mambo kama haya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuyadhibiti, usiyafanye. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kudhibiti na kuweza kutoyafanya mambo kama haya, na atujalie saumu zetu zikubaliwe. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.